Gangana's Info Channel. Subscribe now.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina al-mursalin. Inna shahra ramadhana min al-ashhar allati laha 'inda al-muslimin. Leo huo ni utangulizi. Lengo tuko katika kumi la pili. Tunataka tufafanue kumi la pili, watu walikuwaje kuokoka na fadhila za kumi la pili. Hilo ndio tutaka kulizungumzia leo ili watu fahamu wasiofunga wapata nini, wale ambao wengine wako kushoto, lakini Mwenyezi Mungu kawapa huyo mtu kwa ajili ya ucha Mungu wake, kuona kwamba Ramadhani ni kitu kikubwa. Sasa leo alioligundua kuliona kwa mtoto wake, hicho alichokifanya ndio tutaka kufafanulieni leo mlielewe kwa uzito wa mwezi wa Ramadhani. Inshallah tunaingia kwenye wa awsatun min maghfirah, katika kumi la pili katikati ya mwezi huu wa Ramadhani, kumi la pili ndiyo hili tulionalo, na leo tutakutoa faida la kumi ya pili, linaitwa kumi hili maghfirah, kumi hili la kusamehewa. Sasa je, tumpate wapi alisomehewa kumi hili la pili? Ndio tutakulitoa tamko hili mlifahamu kwamba hakika lililosemekana lipo. Kumbe kuna mtu kasomehewa na alikuwa si Muislamu, lakini kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani insha Allah akapata maghfira makubwa. Hukia anna majusia, imepokewa hikaya hii kwamba majusi, hii ni jina la mtu mmoja ambaye yeye hakuwa Muislamu. Raa ibnihi, akamuona mtoto wake fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, yakulu fi sawaqi, anakula sokoni. Alipoliona hivi baba huyo alichukia nalo sana. Alichokifanya nini? Akaja mpaka kwa mtoto wake, hakumshauri, fadharabahu, akampiga kofi zuri tu. Waqala, na akamwambia, lima lam tuhfadhu, ni kwa sababu wewe hujihifadhi, hurmatul muslimin, kwa kuheshimu Waislamu mwezi huu wa Ramadhani wamefunga kula na kutaka, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amewaambia kwamba mfunge, wako tayari mchana wewe kufunga. Wewe kwa nini huheshimu hili? Wewe huna adabu? Jibu, baba akampiga mtoto wake kwa kuheshimu mwezi huu wa Ramadhani kwa uzito ulioko ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini hakuwa Muislamu huyo, hapana. Famata, baba yule akakaa muda mfupi akafa. Almajusia, yule majusi. Faraahu alimun, akamuona mwanachuoni mmoja fil manami, katika usingizi, ala sariri lghaza, akamuona kwenye kitanda cha enzi ya Mwenyezi Mungu, fi jannati, peponi. Faqala, akamuuliza, laisa almajusia, sikuwa yule majusia, kwa nini kakaa kule? Namuona sura yake ni yule na yule alikufa, lakini namuona kakaa kule katika pepo, ilikuwaje? Mwanachuoni huyu akawa akatatizwa kweli kweli, akaona ilikuwa vipi? Allahu akbar. Faqala bala, akamwambia kwa nini? Walakinna mimi sami'tu, nimesikia waktu almaut, wakati alipokufa nidaa, ulingano kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, min fauki samawati, kutokana mbinguni, ya malaikati, ukelele huwa anaupiga Mwenyezi Mungu amwambia, enye malaika nyinyi, enye malaika nyinyi, la taruku, msimuache huyo majusia, huyo majusi. Hapana, siku hakuwa majusi huyo, kwamba si Muislamu, hapana, huyo ni Muislamu. Fal karama, alikuwa yeye katika utukufu ili Islamu, katika Uislamu huyo kaingia bi hurumati Ramadhani, kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani, kumi hili la pili, kumi al-maghfira. Ana almajusia, kwamba baniani yule lima itiramu, wakati alipouhurumia kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani, wajada ili imani, kakutwa ana imani kubwa ya Uislamu. Fakaifa, vipi biman samahu, kwa yule ambaye aliyeufunga mwezi atakuwa vipi? Ni zaidi kumi tujitahidi ili tukae sehemu nzuri. Huyu hakuwa Muislamu, lakini kasomehewa na Mwenyezi Mungu kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani, mwanae kampiga kofi sokoni kwa ajili ya kula chakula.
Wahtiramuhu, kwa kuheshimu. Kwa hiyo nawaombeni Waislamu kwa kipindi hichi insha Allah, nawaombeni tuwe tayari kumi hili tulipokee kwa unyenyekevu ili tupate maghfira kama alivyopata maghfira huyu majusia. Sina mengi, ninachoambieni wasia huu ufike na kila mmoja uzingatie, tufanye sawa sawa ili tupate maghfira mwezi huu wa Ramadhani kwa kumi hili la pili. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.